Are they the two witnesses?
Kuinuka kwa manabii wawili.
The Holy Spirit told me clearly, they are not the two witnesses, but they are forerunners of the two witnesses.
Ujumbe huu umetolewa na mtumishi wa Mungu kutoka Zimbabwe, Ian Ndlovu.
So the dimension of anointing that they are going to manifest, it is going to cause a lot of controversy and a lot of persecution.
Anaanza kwa kusema, kwa jinsi Mungu alivyonionyesha manabii hao kwa sasa tayari wapo duniani na wapo katika huduma zao.
Already they are being persecuted, but God said I must declare this message because the persecution will increase as God now unveils them all over the earth.
Watatokea katika nchi ya Nigeria. Sijajua majina yao, nimeona tu ni wanaume wawili katika maono, na watu hawa watabadilishana katika kuzungumza, mmoja akitumia Yoruba, hiyo ni lugha ya Nigeria, na mwingine atatumia Kiingereza.
Like I said, I'm not talking about people who are at high school or people who haven't started ministry. They're already in ministry.
Pia kuna wakati wote wataongea Yoruba na mtu mwingine ambaye katika maono sikumuona vizuri atakuwa akitafsiri kwa lugha ya Kiingereza.
So I received this prophecy when I was praying this morning. Hallelujah. When I was praying, and I told myself after the church service, I will try to look for these people on the internet.
Watumishi hawa kila mmoja atakuwa na huduma yake. Mmoja atakuwa na wafuasi wengi kuliko mwingine. Mungu amenituma kuwaeleza mapema, maana watakapotokea watu hawa itakuwa ni vigumu kuwajua kama ni Wapentekoste
In Nigeria, there are thousands of preachers. But I believe God is going to show me so that I can start to intercede for them. Because they will face a lot of attacks.
au ni waevangelisti au ni watu wa kinabii.
They will face a lot of temptations. They will face a lot of attacks from the church community and a lot of attacks from the demonic realm as well.
Roho Mtakatifu aliniambia kuwa watu hawa sio mashahidi wawili, bali ni watangulizi wa mashahidi wawili.
So they will need a lot of intercession.
Watu hawa tayari wapo katika huduma.
So the message is as follows.
Watu hawa watapata mashambulizi sana, majaribu, kushtakiwa kutoka katika jamii za makanisani, katika jamii wanazoishi na kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa kishetani.
I saw God's Spirit raise two powerful prophets of Yoruba stock in Nigeria. These two servants of God shall stir a lot of controversy because of their extremely accurate prophecies and the powerful signs and wonders that God is already manifesting
Watakuwa wakitoa unabii sahihi sana, ishara na maajabu. Watu hawa Mungu aliniambia kuwa hawana historia ya umoja na huduma kubwa.
in their different ministries. Their disadvantaged background, that's what God told me, that they don't have a good background and they are not connected to the big ministry, the current big ministry in Nigeria.
Hivyo watu wataona kama wametokea tu kusikojulikana, hivyo wataanza kuwachukia sana na kuwapinga. Ujumbe wao mkuu ni kuhubiri haki na utakatifu, kuwa vitu Mungu amewatuma. Kuna vitu Mungu amewatuma watu hao kwa ajili ya kizazi cha mwisho.
It's as if they came from nowhere, but they came from God. They are born again.
Shetani kupitia AI na teknolojia zingine anapanga
So their disadvantaged background shall cause them to be highly persecuted, scorned, and called names.
kuliingiza au kuingiza nguvu za giza katika kanisa ili kuliharibu, hasa kuharibu haki na utakatifu.
Because in Nigeria, churches, they operate like cartels. I know people think say why are you insulting churches?
Niliona pia wahubiri wengine wakiungana na watumishi hawa, lakini katika yote hawa watumishi wawili, manabii wawili ndio watakaokuwa viongozi.
That's how they operate, even in Zimbabwe. Church activity is highly cartelized. Hallelujah.
Mungu amewapa usahihi katika unabii, amewapa maarifa makubwa
Hallelujah. You know, a cartel is an economics term of a group of firms or a group of organizations that have got almost the same activity.
pamoja na uwezo, na kila kitu atakachokisema kutokea kama wanavyosema.
They form an association in order to minimize conflict among themselves and harmonize their activities.
Na jinsi watakavyofanya mambo yao, huduma nyingi kubwa zitakufa au kuathirika.
Hallelujah. So in Nigeria, big churches, they operate like a cartel or like cartels.
Hawa watakapohubiri watalazimisha watu waache na kutubu dhambi zao, vitu ambavyo havifanyiki leo makanisani.
So if a person rises and starts to increase in influence, and this person is not connected to any member of the cartel,
Itakuwa ni njia mpya, lakini italeta haki na utakatifu. Wengine watatubu uchawi, wengine watatubu uzinzi, kila tabia, kila watu watatubu kabla ya kuponywa, na wakitubu kweli ndipo wataponywa.
they are quickly persecuted, no matter how good you are in preaching the gospel. It occurs almost everywhere,
Hii itawafanya wawe maarufu sana.
but it's more pronounced in Nigeria because churches are quite big in terms of size in Nigeria.
Wapo Wakristo wale wanaojiita wa neema, watawapinga kabisa, hasa njia watakazotumia watu hawa watangulizi wawili wa mashahidi wawili.
There are churches with millions of members in that country. Hallelujah.
Lakini njia zao sio njia zao, bali ni njia za Mungu, ni njia kutoka kwa Mungu, na njia hizo zote zitafanya kazi.
So, their disadvantaged background shall cause them to be highly persecuted, scorned, and called names.
Hivyo watakuja na njia mpya ya kufanya kazi au ya kufanya vitu ambayo itaonekana si sawa kwa watu wengi, lakini Mungu ndo atawafanya wawe hivyo.
One of the ministers' approach shall remind people of a preacher who died some years back. But unlike the deceased preacher, he has got a strong grounding in the Bible and is a Bible teacher.
Watangulizi hawa wakikuonya juu ya mambo fulani mabaya katika huduma yako na ukakataa, mwisho wa siku utakachokipata utakufa au huduma yako itakufa.
He's not a preacher. He's a Bible teacher. And he's quite educated as well. But his style
Maneno yao hayaendi bure.
and the way he operates in the prophetic, it will remind some people, especially people from the rest of Africa, it will remind them of a preacher who was murdered.
Watu wengi watawaita wachawi, wabeba Biblia, kwa sababu wataua makanisa mengi ambayo wachungaji wake wanaishi katika dhambi.
The Lord God says their set time of unveiling to the whole earth has come.
Watakuwa na nguvu ya kuhukumu au watakuwa na nguvu ya hukumu ya Mungu. Niliona watumishi hawa wakubwa na wale watumishi wakubwa katika mataifa, katika nchi, katika dunia watakuja au watatoka makanisani kwao, tena katika makanisa makubwa, na kuwaendea watu hao ili kutubu dhambi zao kwa watumishi hawa na kuomba waombewe na kuponywa magonjwa yao.
The key feature of these two Christian leaders is that their primary message and mandate from God is to preach righteousness and holiness. So the primary characteristic of their mandate is that they'll be preaching righteousness and holiness. So, one of the things which I observed in this massive church, it was as if I'm seated in that massive church.
Mungu alisema amewaleta watu hawa kutoka Nigeria kwa sababu kuna uchawi mwingi sana huko, ili kuharibu kazi za shetani huko.
I saw people publicly confessing sin. That's one thing which will be criticized
Roho alisema, naweka moto katika ndimi zao, ndimi za watu hawa, ili kila atakayepingana nao, atakayepingana na maneno yao, nitawahukumu hapo hapo.
by other church leaders, that the church is not doing the work of God, they are humiliating people. So there are things that God has instructed them to implement for the last generation, remnant of the body of Christ, which are going to be copied by churches with a willing heart in order to establish righteousness.
Muda wa kutubu, watu watatoa nabii nyingi sana, nabii za kimataifa watazitoa, na kutokana na ukweli watakaoongea watazuiliwa kwenda baadhi ya mataifa.
God will raise them with a lot of radicalism, because the devil, through AI and through other technologies that are developing, is just about to unleash a high level and a high tempo of wickedness on earth.
Mataifa mengi yatawakataza kwenda kwa sababu ya unabii wao watakaotoa wa kweli na haki na utakatifu, na kufichua siri za waovu katika nchi nyingi. Na watakuwa na nguvu ya kuwakataza hata mataifa kufanya maovu, na kila taifa litakalokataa litakutana na adhabu watakayotamka.
So that's why God is raising these ministers, and not only these two ministers. These two ministers will be like pioneers, but many other ministers through them or with them, to preach and to practice righteousness and holiness.
Maneno watakayotamka watangulizi hawa wa mashahidi wawili, laana watakayotoa mashahidi hawa, adhabu watakayotoa mashahidi hawa kwa maneno ya vinywa vyao, ndivyo itakavyowapata watu husika, iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, iwe ni taifa ambalo wanaishi katika dhambi, yatawapata.
So the way they will be implementing it, because God has favored them with very, very accurate word of knowledge, very, very accurate prophetic gifts.
Watahukumu mataifa yenye dhambi na yatapatwa na watakachosema.
The way they will be conducting their things, it will be greatly upsetting to some ministers, because before they pray for certain people,
Na ishara kubwa ya mwisho ni kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Roho akamwambia, kuja kwa watu hawa ni dalili kuwa dunia ipo katika nyakati za mwisho.
they'll be forcing some people to confess sins. And this thing is not common in Pentecostal circles. We are used to brooding on our sins.
Huu ni ujumbe mwingine kutoka Zimbabwe ukizungumzia mashahidi wawili kutoka Nigeria, lakini si Musa na Eliya, bali ni watangulizi wa Musa na Eliya. Umesikia mwenyewe hawa watangulizi, hali zao na jinsi ya kuendesha huduma zao na jinsi ya kufanya watu wapate uponyaji wa kweli, sio uponyaji wa miujiza feki. Lazima utubu kweli na uache dhambi ndiyo upate uponyaji. Sasa mama, unataka uponyaji na umevaa suruali, na nabii wako na mchungaji wako anakwambia umeponywa. Kwa namna hii naona watu wengi wameponywa na mapepo wakimsifu Mungu wa kuzimu bila kujua kazi zake au Mungu wa mbingu anaponyaje. Umesikia, hawa ni watangulizi tu, watafanya haya mambo makubwa. Je, wahusika wenyewe wana nguvu ya Mungu kiasi gani? Umesikia watatoa hukumu juu ya mataifa na watu wakisema umelaaniwa, nimekulaani, utalaanika muda huo huo, kama Nabii Musa alivyomlaani Samia, na tunaona hali ya nchi kama Gwajima alivyojifanya mjuaji, tunaona anavyohangaika leo kujifanya yeye ndiyo Nabii Musa. Baada ya kuondolewa kibali, bado ameng'ang'ania asubiri kupigwa kama wenziwe alivyopigwa kwa laana. Umesikia wana hekima ya ajabu na maarifa ya kimungu na nguvu za ajabu, lakini makanisa na Wakristo wanaojiita Wakristo wanaenda mbinguni kwa neema, watawapinga sana, kwa kuwa wataharibu huduma zao. Kutambulika kwa watumishi hawa itakuwa mwanzo wa kufa kwa huduma za watumishi wakubwa na maarufu. Sio watumishi tu, hadi serikali mbovu na za wauaji zitaanguka chini kabisa na kufutika. Nabii Musa alishawaambia, manabii wenu na makanisa yenu hayatakubali utambulisho wa Nabii Musa wala Eliya, kwa sababu wanaogopa makanisa yao kufa. Kama huna akili ya kujua hii ni sauti ya Mungu, niifate. Unataka nabii wako akuambie nenda, ni sauti ya Mungu, wakati yeye amepinga, utasubiri sana. Utaishia jehanamu, kwa sababu Mungu amekupa akili ya kupambanua roho. Na nabii alishasema, wanafikiri nabii hana nguvu wala uwezo, hivyo wao bado wana nafasi ya kumpinga na kudanganya waumini wao.
Hawajui kuwa hawawezi kuzuia nabii anapofunuliwa. Ufunuo juu ya Nabii Musa unakuja. Huyu nabii wa Zimbabwe ameshasema na amesema tena, manabii hawa watangulizi watafundisha elimu ambayo wachungaji wenu hawana wala hawaijui, tofauti na elimu walionayo katika PhD zao za kibibilia. Hivyo wataona kama ni mafundisho mageni kinyume na Mungu, lakini ukweli ni kwamba hayo ndiyo mafundisho mapya, elimu mpya kwa ajili ya agano la mwisho. Maana agano jipya limeshafungwa, ni elimu mpya ya agano la mwisho kutoka kwa Nabii Musa. Ili dunia ijue kuwa Nabii Musa na Eliya walikuja duniani na agano lao ndiyo hili. Biblia itakayoandikwa kwamba yako walioyafanya wakati wa unyakuo. Change shift inakuja kutoka agano jipya kuja agano la mwisho. Yote haya Nabii Musa alishasema kwenu, huu ni wakati wa mwisho, agano jipya limeshaisha. Na alisema kila atakalotamka litakuwa na litatokea na litakupata kama wewe ni mwana kulitafuta, utakuwa mwana kulipata. Sasa katika unabii huu kutoka Zimbabwe, je, ni kweli hao ni watangulizi Musa na Eliya au ndiyo Musa na Eliya wenyewe? Na shetani anataka kuleta Musa na Eliya feki kutoka Nigeria? Anaposema hajaungana na huduma zozote za kanisa wala mwendo wao haueleweki kama ni walokole au dini yoyote, kwa kuwa Mungu ndiyo amewatuma, hivyo wawe katika muonekano huo. Mimi nakuuliza tu, ule muonekano wa Nabii Musa ukitaka kumuona amevaa suti, na amesema wengi watakapoanza kuwatambua hawatajua wala kufuata historia yao ya nyuma, kujua mwendo wao kihuduma. Kabla ya utambulisho huo, kazi yao itakuwa kupinga tu, kupinga tu. Lakini ninyi mliokuwa mmekwisha sikia utambulisho wa Nabii Musa toka 2023 baada ya kupewa tuzo ya mbinguni, maana yake mtu aliyefanikiwa kushinda kukamilisha kazi ya Mungu duniani akiwa hai na kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, kama Yesu alivyosema, atakayeshinda nitampa kuketi kwenye kiti cha Baba yangu kama mimi nilivyopewa kuketi na Baba. Hili neno linalotoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21, akimaanisha atakayeushinda na atapewa mamlaka kamili ya Yesu Kristo, na huyo atakayepewa mamlaka hiyo ya Yesu si mwingine bali ni Nabii Musa ambaye ametumwa wakati huu wa dhiki kuu kuliandaa kanisa. Ndiyo maana Ufunuo 3:21 inasema atakayeshinda na kupewa mamlaka ya Kristo na kukalia kiti cha enzi ni mtu wa mwisho, kanisa la mwisho, Laodikia. Ndiyo maana Nabii Musa wakati akienda kukalia kiti cha enzi cha Mungu mwaka 2023, Mungu alikuwa akimwambia tuzo hii au nafasi hii ambayo Nabii Musa ameipata kukalia kiti cha Mungu, kupewa mamlaka ya Kristo, hakuna mwanadamu aliyewahi kuipata zaidi ya yeye. Ikimaanisha Nabii Musa kukabidhiwa mamlaka ya Kristo rasmi 2023. Maana halisi ya tuzo hiyo ni kupewa mamlaka ya Yesu Kristo kwa ajili ya agano la mwisho na kukalia kiti cha enzi cha Mungu, yaani Nabii Musa kuwa Mungu wa agano la mwisho kama Kristo alivyokuwa au alivyokuja kama Mungu katika mwili wa mtu, akasema hakuna atakayeenda mbinguni kwa Baba bila mimi, maana Baba amenipa mamlaka. Na Nabii Musa anasema hakuna atakayeenda mbinguni bila yeye. Bado unapinga. Leo katika somo la siku 360 anasema kama unataka kujua kama utaenda mbinguni, atakuambia kabla hujafa ujijue mapema. Anasema kama unataka kufungua lango la mbinguni, atakufungulia kwa sadaka yako, atakuambia nini ufanye uingie mbinguni. Hilo ndio lango la funguo za uzima na mauti alizokabidhiwa, hekima, maarifa, mamlaka na maarifa ya kujua nini mtu afanye ili aingie mbinguni, akwepe hukumu ya moto aliyoandikiwa. Ndio maana Yesu alisema hakuna, ndio maana Yesu alisema kuna watu wakijua siri za ufalme wa Mungu wataokoka. Yesu mwenyewe Anakiri na kusema kuna watu wameandikiwa kwenda motoni, lakini kuna maarifa wakiyajua, kuna siri za Mungu wakizijua, hawataenda motoni. Si kwa sababu wameokoka, hapana, kwa sababu kuna siri ya wokovu ambayo Wakristo hawaijui, Mungu aliificha. Ndio maana leo amepewa Nabii Musa kuwaletea wakati huu wa mwisho siri ya kujua siri za Mungu katika ufalme wake. Ndiyo hayo masomo ya siku 360 ambayo wewe unayapuuza. Unapinga kwa sababu hujui ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, ila unajikuta mjuaji sana kwa PhD yako ya chuo cha Biblia. Haya, utashindana na Nabii Musa aliyesomea chuo cha Biblia cha mbinguni. Yaani nabii hadi chuo cha kusomea neno la Mungu, Biblia amesomea mbinguni. Huyo si mtu wa kuchezea. Wewe acha kuvimbisha misuli, utapasuka. Tuzo ya mbinguni aliyovalishwa Nabii Musa kama medani, kidani safi cha ushindi, kama wachezaji wanaoshinda mbio au mashindano ya mpira. Ile medani au tuzo yenyewe aliyovalishwa alielezea ilivyo, lakini mwanzo hakuelewa vizuri kwa ufafanuzi wa mwanzo, japo ilikuwa sawa, lakini kupitia somo lake la siku 360 kitabu cha uzima, ndipo amekuja kugundua kuwa ile tuzo ya mbinguni ambayo ilikuwa ni sarafu ya dhahabu yenye pembe saba zenye sura za watu waliozunguka sarafu hiyo, wenye sura mbele na nyuma, ni nyota ya Yesu Kristo aliyokabidhiwa. Yaani kuvaa medani hiyo ndiyo ilikuwa kukabidhiwa mamlaka ya Kristo, japo mwanzo alisema zile sura saba ni roho saba za Mungu zilizozunguka kiti cha enzi cha Mungu, lakini kupitia somo la siku 360 imefunuliwa zaidi, kumbe ni nyota ya Kristo. Ndiyo maana ya kuvunja kazi zote za shetani, Mungu kuwa ndani ya Nabii Musa, roho saba za Mungu kuwa ndani ya mtu nabii. Wewe utaamua kuamini maneno ya mchungaji wako au kumfuata Nabii Musa. Nabii atakapofunuliwa wazi atajitambulisha na itajulikana. Na hao watekaji na wauaji wanaohangaika leo watakapokiona cha mtema kuni live, kama atakuja kujitambulisha, utambulisho ukifika, na wewe unayetumwa na Samia ulishapambana naye miaka yote kuhakikisha unamkamata ili kumuua nabii huyu, ili kuzuia utambulisho huu. Siku ikifika ya kufunuliwa kila mtu juu ya Nabii Musa, umesikia mwenyewe, akikulaani unalaaniwa. Ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Leo simelaniwa na Samia, simelaniwa na Samia wenu na hamsikii. Sasa subirini utambulisho utakapofunuliwa kwa watu wote, video za nabii zikitrendi zikaenda viral, mkamuona yuko mbele yenu na kujua wazi, kila mtu akimwendea waziwazi bila kificho na akiponya waziwazi. Na nyie mkitumwa na Samia, nendeni kumteka au kumkamata ili kutafuta kesi za ajabu. Mtakiona cha moto. Hapo ndipo mtakapojua kuwa anaposema usicheze na Nabii Musa, chezea ugali wako unaokula. Akitamka kufa unakufa. Akisema kuwa kipofu utakuwa kipofu hapo hapo. Akisema kuwa kichaa utakuwa kichaa muda huo huo. Maana anayowapata sasa hivi mnajipa moyo kuwa si maneno yake yanayotimia kwenu. Sasa mtapigwa live mkijiona. Huo ndiyo moto unaoshuka kutoka juu. Akisema kiwete atembee, atatembea. Miujiza ya Kristo itatendeka waziwazi. Mungu awabariki wote. Wakati wa Bwana ukaribu umefika. Tanzania ni nchi ya Bwana. Mungu anaitaka. Tena umesikia Yakobo anasema rais huyo atakuwa kama kichaa. Ana hekima na maarifa, adabu, adili vimemzunguka, lakini ni kichaa. Jiulize, kichaa gani anakuwa mtu mwenye hekima, maarifa, adili? Maana yake wewe unayefuata uongo na kufanya ndiyo utamuona ni kichaa, kwa sababu dunia inaendeshwa kwa uongo. Ukisema uongo ndiyo unaaminika umesema ukweli, na ukisema ukweli unaaminika umesema uongo. Amebeba hekima, adili, maarifa, haki na hukumu. Maana yake amebeba sanduku la agano.
Imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hata wa 7. Litatokeza chipukizi la Yese lenye kuzaa matunda, naye hekima na adili vitakuwa mshipi wa kujifungia, na haki itakuwa mikononi mwake. Dubu na simba watakula pamoja. Hapo aliposema mtu huyo, rais huyo amelala, Mungu atamuamsha, anamaanisha Mungu amemficha, amemlaza ili aamke. Inatakiwa watu waombe sana, yaani ili aje mtu huyo. Lakini kwa kuwa hawataki Nabii Musa kuja, wengi ni wanafiki. Hivyo Mungu ndiye atakayemwamsha, Mungu ndiye atakayemleta. Mfano wa usingizi wa rais ajaye kulala kitandani kama mgonjwa, nimesha kuelezea kuhusu ugonjwa ni nini. Mungu anaugua kutokusikia kwenu. Kulala inamaanisha yeye Nabii Musa anapowaelezea habari za rais ajaye au yeye ndiyo rais wa Tanzania, ni sawa na mtu aliyelala anajaribu kuamka au kujiamsha, anashindwa. Mimi ninayetoa ujumbe huu kuhusu Nabii Musa ni sawa na kumgongea hodi mtu aliyelala ndani aamke. Ili mtu aliyelala ndani aamke, inatakiwa kugonga mlango kwa nguvu au kuita kwa nguvu, kumwamsha. Ndiyo sawa na kanisa au watu walipoambiwa wamfuate Nabii Musa, wamsikilize. Yeye ndiyo mwenye kusikiliza maombi au kujibu maombi, kama vile unavyoona habari za barua, watu wanapanga maandamano na kujadili kudai haki na Mungu. Mungu anasikia, kisha maombi ya haki kwa wanadamu na waandamanaji au Watanzania yanapokelewa na Mungu, kisha yanarudishwa kwa nabii ili apitishe hicho kilichoombwa. Hivyo ndivyo Yesu alivyoshinda na kuketi katika kiti cha Baba. Na Yesu akasema, na atakayeshinda atampa naye kuketi kwenye kiti chake kama yeye alivyopewa kuketi. Maana yake yeye aliyempa mamlaka Kristo kuwa njia na uzima, bila yeye hakuna atakayeenda kwa Baba. Ndivyo na Yesu alivyomkabidhi Nabii Musa kuwa mti wa uzima uzao matunda. Unafikiri ulivyoambiwa Nabii Musa na Eliya watarudi tena duniani wakati wa mwisho, ulifikiri watakuja kijinga au kizembe? Au Yesu alipokuja unafikiri alikuwa mjinga? Kwa sababu watu wa wakati wake waliompinga walimtazama kwa nje na wakasahau kilichoandikwa. Lakini baada ya unyakuo walirudi kusoma kilichoandikwa na kupiga hesabu, wakajua ni kweli. Ndio wewe unayetaka unyakuo alafu unapinga ujio wa Nabii Musa na Eliya. Unahubiri Yesu anarudi, tuko mwishoni, lakini ishara pekee unayoijua ni vita vya Israeli na Palestina. Mnafiki mkubwa wewe. Vita zilikuwepo na zipo miaka yote, kila taifa kwa wakati wake. Vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, nao walisema hivyo hivyo, Yesu anarudi, kwa kutazama matukio ya vita dunia nzima na rais kuwa mmoja dunia nzima. Lakini hawakusoma, hawakujua maandiko yalisema Musa na Eliya watatangulia kwanza. Huo au wao ndio muhuri wa kuthibitisha kuwa unyakuo uko karibu. Ukipiga na hesabu zako za kurudi kwa Yesu, jibu linakuwa ni moja. Alichosema Yakobo, ndio maana mnaambiwa ombeni sana kumpata huyo rais wa kuijenga nchi yenu. Maana yake ni sawa na kumpigia kelele kumwamsha mtu aliyelala aamke. Na mimi nakuuliza, hekima hii ya kufasiri maono kuliko aliyoona mwenyewe inatoka wapi? Labda ujaribu kulinganisha tafsiri, utaelewa tafsiri sahihi ni ipi. Maana manabii wenyewe wana tafsiri tofauti, japo kwa sehemu huwa ni sawa na nyingine huwa si sawa. Wengine wakiona umetafsiri wanaona umewakosoa, wanaamua kupinga isionekane kama ni sahihi inavyotafsiri ninavyotafsiri mimi. Kwani mwanzo Nabii Musa aliwaambia nini kuhusu Gwajima kukataliwa na Mungu toka mwaka 2024 mwezi wa 12? Nabii Musa yeye ndiyo wa kwanza kumtabiria Gwajima mwaka 2020 na wengine wakaanza kutabiri.
Mwaka 2022 nabii akamuita, hadi mwaka 2023 akaendelea kumuita. Mwaka 2024 nabii akamkataa na kuamua kumpa Samia, naye akaonesha kiburi, akampiga kwa laana. Nabii alisema, Gwajima, muda wako umeisha 2024. Sasa ameingia mwenyewe, gharama mlizozikwepa amezilipa nabii mwenyewe, amechukua nafasi yake mwenyewe. Nabii alipomkataa Gwajima, maana yake ni Mungu amemkataa. Vipi ubunge? Unaendelea? Unaendelea nao? Vipi ndoto za uwaziri? Nabii aliposema Samia nimekulani, ni Mungu ndiye aliyemlani. Nabii Musa ni Mungu anayeongea ndani yake. Nabii alisema toka mwaka 2024, Gwajima, unabii wako umeisha muda wake, maana hukujua njia unayopaswa kupita kuendea hiyo nafasi au kutimiza unabii huo. Hata alipoitwa upitishwe katika njia sahihi alikataa. Nabii Musa amesema haya toka mwaka 2024, lakini hamkusikia. Nabii aliendelea kumtabiria hadi leo mwaka 2026, miaka miwili mbele, ndiyo mnaanza kuelewa, ndiyo mnaanza kupata maono mengine ya mtu mwingine atakayekuwa rais na si mliowatabiria mwanzo. Mungu ameamua kumficha mtu huyo kwa sasa ili asijulikane mapema, ili aweze kukamilisha kazi ya unabii wake. Hata uliposikia ule unabii unasema rais kijana anatoka mbali, maana yake ndiyo hiyo, alikuwa anaandaliwa. Maana kuwa rais na usiwe muonaji, unategemea waganga ndio wakushauri, ndio wakupigia ramli, hakika ni mbaya. Nabii Musa akiwepo ni sawa na kusema hakuna uchawi katika Yakobo wala uganga katika Israeli, nchi ikiwa mikononi mwa Mungu. Narudia tena, utapinga habari hii, lakini bado unasoma Biblia yako. Yesu alikuwa Mungu, lakini alikula mkate na chapati na wanafunzi wake. Mfalme wa Salemu alikuwa ni mfalme ambaye hana baba wala mama, hajazaliwa, ni Mungu. Umesoma Mungu alipomtembelea Ibrahimu na akala na Ibrahimu, kisha akaenda kuipiga Sodoma na Gomora. Uwe na akili na hekima. Mungu akubariki sana. Amen.